Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Hello, mambo vipi watu wa Swahili Gospel TV? Bwana Yesu asifiwe. Shalom kwa nyinyi wote ambao mnaendelea kuitazama Swahili Gospel TV. Hii ni pamoja na exclusive interview ambayo tutakuwa na Kabaso Franklin ambayo tutakuwa naye, tutapiga naye story ili kujua huduma yake ilianzia wapi. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. And then tutajua alivyoanzia hadi sasa hivi na kipaji chake kimegundulika na nani na nani ambaye alije, yani hivyo. Yani wewe endelea tu kufuatilia Swahili Gospel TV, tutakuletea habari kemkem. Mimi naitwa Evelyn Chadora. Christian anapatikana nyuma ya kamera. Asante kwake Christian Bjorgey ambaye pia anafanya vipindi vyetu vinaendelea kukujia mara kwa mara. Endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Swahili Gospel TV. Tunakuletea vitu vinavyojenga moyo wako, vitu ambavyo tupo kiroho zaidi kwenye Swahili Gospel TV. Mambo?
Poa.
Shalom, shalom.
Shalom.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Labda ungetaka ungejitambulisha majina yako kamili, labda mimi nakuwa labda nimeongea tofauti, ungejitambulisha majina yako yote.
Okay. Naitwa Kabaso Franklin, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nampenda Mungu.
Wanaompenda Mungu ni watu ambao wapoje yani?
Yaani wana furaha muda wote, upate ukose, unajisikia kuwa na furaha maana Yesu yuko karibu yako. Yeah.
Na hatua yako ya mziki umeanzia wapi hadi sasa hivi? Umeanza kipindi gani? Na nani ambaye labda alitambua kama wewe una uwezo wa kuimba?
Nilitambua kwanza mwenyewe. Hakuna mtu yeyote aliyetambua, na nilianza kuimba mwaka 2014, kwa bado kijana sana kuliko sasa. Maana kuna miaka tayari imeshapita. Yeah, nilianzia Kongo, then nikaenda Burundi na saizi niko Tanzania. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na chimbuko hili labda limeanzia kwenye familia yenu, ni wewe peke yako ndo ni mwimbaji au ipoje?
Kusema kweli hapo hakuna kitu cha ajabu, nafikiri ni kitu cha familia. Yani familia kuanzia babu zangu hadi kwetu sisi wote tunaimba. Yeah.
Na ni hatua gani ambayo ulitamani uipige hadi sasa hivi unakimbizana nayo ufikie kwenye hatua fulani?
Sidhani kama naweza kuwa na hatua yoyote, bali nataka just watu waelewe kwamba Yesu anaokoa, na nyimbo zangu ni nyimbo ambazo zinafanya kazi kwa watu ambao bado hawajamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa wanaweza wakisikia nyimbo hizi wapate kubarikiwa pia na wamfuate Yesu kama yani Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yeah.
Na ni mtu gani aidha ni mtu gani ambao unapenda kumwangalia sana hata ulivyokuwa unaanza kuimba ukasema napenda nije niwe kama yule?
Okay, wasanii wa hapa
Vyovyote, yeyote ambao unaona huyu ndo mimi huaga na mledi sana.
Okay, kuna Paul Clement, kuna Zoravo, kuna wakina Bella Kombo, wakina John Kavishe, wakina Goodluck, ni watu ambao naheshimu sana na nawapenda. Joel Lwaga, wapo wengi, kuna wengine wapo Marekani, Jonathan McReynolds, wakina Williams, wakina Jonathan Nelson, ni wengi, ni wengi, Marvin Sapp, ni wengi kabisa.
Ni vitu gani ambavyo huvipendi kwenye vijana wenzio ambao wapo kwenye mkiwa yani mpo umri mmoja?
Kitu ambacho sipendi kwa watu vijana kama sisi, kama mimi hapa niseme, ambao wanafanya kazi kama ya kwangu gospel, ni kuomba pesa. Kwangu sijafunzwa hivyo, sijui kwa nini, lakini
Kuomba pesa kivipi yani? Kuomba pesa vipi?
yani inamaanisha kwamba akiitwa sehemu fulani kwenda kuhudumu, unakuta anakuambia nataka kwanza pesa, na anakuchaji hata pesa, anakuambia nataka pesa fulani. Kwa kama huna, inakuwa ngumu sana kushirikiana na huyo kijana, so I don't like that.
Atupigie kapela wimbo wako mmoja ambao ulioanza nao ambao pia upo kwenye mitandao ambao pia watu kidogo waliukubali.
Sijui, labda kuna watu ambao walikubali ndio, ila wimbo ambao nilianza nao ni Rafiki Mwema.
Ninaye rafiki mwema sana, mimi sitaogopa ulimwengu. Rafiki yangu ni Yesu pekee, aijuae haja ya moyo wangu. Ya, ndo hivyo.
Na kipindi uliachia huo wimbo ulikuwa na matarajio gani? Au ulikuwa unajua kama watu labda wangeupokea au labda watu wengine ingewakumba watu wengine au mwingine mtu mwingine kufuatilia unavyoimba na kaimba?
No, kusema kweli kuhusu historia ya huo wimbo, huo wimbo niliweka mtandaoni na sijui hata kama nauweka mtandaoni kwa kitu fulani, no. Ilikuwa just for fun, seriously. Kwanza ni wimbo ambao niliandika kabla sijaokoka. Ni wimbo ambao niliandika bado nacheza football, maana nilikuwa mchezaji. So yani niliupenda tu hivyo nikaandika, maana nilikuwa naona familia wanaimba, wanafanya kila kitu. Sikuwa na mimi nikawa na ile shauku tu ya kufanya kitu kama kile. Alafu baadaye Mungu akanisaidia nikaandika huo wimbo nikauandika, alafu baadaye can you imagine niliokoka mwaka 2014, ila wimbo niliuweka YouTube 2020. No, ni video lyrics tu peke yake. Yeah, so
Na kutokana na hatua ambayo unaendelea saizi, upo Dar es Salaam, kuna watu wanatamani ufanye nao kazi lakini bado hujafanya nao kazi?
Yeah, wengi sana. Wengi sana. Na nawahitaji kabisa.
Unawahitaji kwa kufanya hatua gani au ni process gani ambazo unazoziandaa sasa hivi ili kuwafikia hawa watu na kuproposition nao ili mradi kuendelea?
Okay, kwanza ninachokifikiria mimi sio kwa sababu nataka wao wanisogeze mbele, hapana. Nataka just tufanye kazi ya Mungu. And then Mungu ndo anajua kitu gani kinatakiwa kiwe kati yangu na huyo yani mwimbaji yeyote ambaye naweza nikakutana naye. Ila for now kitu ninachokifikiria mimi ni kitu kimoja, kufanya kazi ya Mungu, watu wamfuate Yesu. Hiyo ndo subject ya kwangu mimi, sina nyingine, hapana. Wala sitaki kufanya collab na mtu kwa sababu nataka anisogeze, hapana. Maana sihitaji kujulikana na watu, nahitaji kujulikana na Mungu for the first time, yeah.
Kwenye mtandao wa kijamii YouTube ambapo mnakuwa mnaweka sana nyimbo zenu, una video ngapi?
Ziko 14, 14 na nyingi ni video lyrics.
Video ambao kabisa ni official video clip.
Kuna Samehe, kuna zingine nilifanya kama cover ya Samehe ipo pale, ni video iko official. Ya, na ni
Ushawahi kufanya cover ya msanii wa nyimbo gani?
Kuna Gael Music, kuna pia anaitwa Case Bloom aliyeimba sijui wimbo mmoja wa Lingala, sijui unaujua. Unaimba
Hivyo.
Unaimba azwanga bo mwana kumama papa e awe kumama papa e. Sasa mimi nilifanya polepole. Yeah.
Na je, ushawahi kutafuta nini support yoyote au kuna watu ambao washawahi kujitokeza kwa sababu ya kufanya kukusupport kwenye hii kazi ya Mungu?
Yeah, wapo wengi, la watu wengi wengi siwakubali. Wengi unakuta wanakuja wananiambia nataka tufanye kazi pamoja, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Nikiangalia malengo yao na ya kwangu is so very different, so naona kwamba hawa hatuwezi kufanya nao kazi. Kwa hiyo inabidi tuachane, kwa sababu najua wana hela, wanakuja na hela, ila mimi kama hatuna vision moja inakuwa shida kwangu. Yeah, kwa ukiweka pesa mbele, kivyangu mimi ninavyojua kazi ya Mungu, ukiweka pesa mbele, kwa pale unamweka Mungu pembeni, na kwangu mimi haipendezi.
Kuna chochote ambacho ungetaka kuongea watu wakusikilize na watazamaji wote wakusikilize kwa kile unachokiongea, maana tunamalizia.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji, na kushukuru kwa muda wako huu. Kitu ambacho naweza labda kuambia wewe ambaye bado unasikiliza maneno ya Mungu, ambaye bado unafuatilia vijana kama sisi ambao tunamshukuru Mungu na kuendelea kufanya kazi zake. Naweza nikakuomba kitu kimoja. Mungu hajawahi sinzia hata siku moja. Maana kuna watu wengine wanafikiri labda kwa sababu wana shida fulani, wana matatizo fulani, wanafikiri kwamba pale Mungu amewaachilia. Huwa sio hivyo. Sasa kitu natakiwa kukuambia mimi saizi kwa muda kama na huu ni kwamba endelea kutrust God. Hajawahi kuacha hata siku moja. Alafu kitu kingine, kazi zangu zipo YouTube.
Nenda YouTube, nenda kwa uangalie. Instagram nipo, Facebook nipo. Ukitaka nenda uangalie, ni jina ni Kabaso Franklin Official. Pale utakuwa unanipata sana. Mungu akubariki pia na kutakia mafanikio mema. Sihitaji yani uwe na uzembe uzembe, ila apart from God there is kitu kingine kimoja kinaitwa maisha, na maisha inabidi kujishughulisha pia. Kama kuna kazi sehemu, nenda piga chap chap and then go back home. Hiyo inasaidia sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana, tulikuwa na Kabaso Franklin ambaye tumepiga naye story. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ametokea Kongo ya Jamhuri ya Kidemokrasia, and then yuko hapa anafanya kazi zake vizuri sana. Ndo kama hivyo ulivyomsikia. Endelea kutembelea kwenye mitandao yake yote aliyohitaji. Pia nikualike kwenye Swahili Gospel TV, endelea kutembelea kwenye mtandao wetu wa YouTube, andika Swahili Gospel TV, subscribe, like, comment kwenye YouTube channel yetu hiyo. Utaenda kupata story mbalimbali, utaenda kuwa kiroho zaidi. Ukijiweka sana kwenye Swahili Gospel TV kiroho, utakuwa rohoni sana. Endelea tu kutufuatilia. Mimi naitwa Evelyn Chadora, Chris anapatikana nyuma ya kamera.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.